Hello, hello, hello. Habari ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi cha leo. Ni mfululizo wa vipindi vinavyohusiana na maono. Yes. Leo tutaenda kuangalia namna gani au mambo gani yanayozuia ili tusiweze kuishi katika maono yetu. Jina langu naitwa ENELE BOWDEN. Ni mwalimu anayehusika zaidi na kufundisha au kuelekezana na watu namna gani tunaweza tukaishi katika upekee wetu au kusudi la maisha yetu. Karibu sana. Kwa kuanzia tutaanza kwa kusema kwamba kitu chochote kizuri kile kinapokuwepo, hicho kitu lazima kipigwe mawe kwa sababu kinakuwa kinatamanisha sana watu wengi. Lakini wale wanaoweza kusimama na vile vitu vizuri walivyo navyo ndio ambao wanaweza kufanyaje, wanaweza kuokoka. Kwa hata wewe unapokuwa unapigwa mawe sana, usiteseke sana. Ila ujifunze kwa nini unapigwa mawe. Jua zaidi kukijua kile kizuri ambacho Mungu amekupa ndani yako ili uweze kwenda mbele sana. Karibu sana tuweze kuangalia vizuizi kadhaa ambavyo vinasababisha watu wengi sana washindwe kuishi katika nini kusudi la maisha yao au yale maono makubwa ambayo Mungu anakuwa amewekea ndani yao. Sababu ya kwanza inakuwa ni hofu. Hofu mara nyingi, hofu inasababisha kukosa ujasiri. Hofu itatusababishia au kukosa ujasiri itatusababishia tusiweze kuona uhalisia wa kile kitu ambacho tumekibeba. Tumetengeneza hofu ndani yetu, muda mwingine kulingana na maneno watu waliotuambia, labda hatuwezi, labda hatufai, labda watu walitucheka wakaona kwamba wewe hamna kitu kama hicho. Hiyo dunia hivyo ambayo unaiona wewe bwana, hiyo haipo. Wanavyosema vile wako sawa kulingana na maneno yao. Kwa sababu gani? Wao sio waliopewa kile kitu kikubwa ambacho wewe unakiona ndani yako. Kwa wewe unachokiona ndio ambao unatakiwa uweze kukitunza, kukithamini, ili mwisho wa siku sasa uweze kukiishi kulingana na maelekezo yale Mungu ambayo atakuwa amekupa. Ukiishi kulingana na yale maelekezo Mungu ambaye anakuwa amekupa, inamaanisha hicho kitu kinakuwa kinaondoa nini? Kinaondoa hofu ndani yako. Jua ni wa thamani sana, na Mungu hakutupa sisi roho ya nini? Roho ya woga. Bali ametupa moyo wenye nguvu, ametupa upendo, ametupa moyo wa nini? Moyo wa kiasi. Hiyo tunaipata reference ya kitabu tunaipata katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7. Hatukupewa roho ya woga, Kwa hiyo kuwa makini, usiogope mtu yoyote. Ni wewe huyo ambaye Mungu amekuweka kuwepo duniani kwa muda huu, na hicho kitu amekupa yeye mwenyewe. Kwa hiyo usiogope chochote. Kizuizi cha pili kinakuwa ni uvivu na kukosa nidhamu. Watu wengi sana hatuna nidhamu. Nidhamu ni kitu kinachotutoa kutoka step moja kwenda step nyingine. Usipokuwa na nidhamu kwenye kila kitu, huwezi ukafikia yale malengo makubwa ambayo unakuwa unayo. Huwezi ukafikia katika yale makubwa ambayo unakuwa umejiwekea hata tu kikawaida. Nidhamu ndio kigezo kitakachokusaidia kuweza kuvuka kwenda mbele. Kwa hiyo nidhamu utapokosa, inamaanisha inakuwa ni kizuizi, itazuia yale maono yako, mwisho wa siku yasiwe nini? Yasiweze kufanyika. Unapokuwa unajitengenezea nidhamu ndani yako, kwa maana unaiambia akili yako kwamba sasa mimi ndiye niko responsible, nawajibika katika hili. Sasa mimi ndiye ambaye naishi katika hili. Na moyoni mwako, ndani yako kuna ile amani kubwa ambayo utaipata ndani yako, kwa sababu Mungu ndiye ambaye nini amekuwa amekupa hayo maono ndani yako. Yes, nidhamu ni kitu cha msingi sana, isituzuie kuweza kufikia maono yetu. Katika kitabu cha Biblia tutaangalia Mithali sura ya 10 mstari wa ngapi? Mstari wa 4. Lakini pia tunakosa maono ya wazi, clarity. Watu wengi tunakosa kujua sana kule mbele kupoje. Lakini kwa nini muda mwingine tunakosa kujua ipoje? Kulingana na clouded, akili yetu iko clouded. Akili yetu imezongwa. Mwisho wa siku tunashindwa kujua sasa which is which. Na mwisho wa siku tunajikuta tunakata tamaa. Mwisho wa siku tunajua ndio hivyo tunapata hofu. Lakini maono clear yatakusaidia kuweza kujua okay, kumbe ni kule. Kwa hapa inabidi niweke nidhamu zaidi, hapa inabidi nifanye 1 2 3, hapa inabidi nipunguze vitu fulani fulani. Utaweza kujizuia, utaweza kufanya kila kitu nini uweze kwenda mbele zaidi. Yes, kwa hiyo hiyo ni kizuizi cha ngapi? Kizuizi cha tatu. Lakini katika reference katika Biblia tutasoma Mithali sura ya 29 mstari wa 18, pasipo maono watu hushindwa kujizuia.
Kesi nyingine ni mawazo hasi au tunasema negativity. Negativity. Watu wengi sana tuna deal sana na mawazo ambayo ni negative, mawazo hasi. Kumbe kitu tunachobidi tukifanye, kama Mungu ametupa maono ndani, ameshayafanya, ameyaweka yapo ndani yetu, inabidi tuweze kupata taarifa chanya, tuweze kupata taarifa zinazoendana na yale maono ambayo Mungu anakuwa ametupa ndani yetu. Tuweze kusoma neno lake Mungu, yeye atatupa maelekezo zaidi. Tuweze kusikiliza watu ambao wanatutia moyo. Tuweze kukutana na watu ambao wao wana maono yanayoendana na sisi, watu ambao wametumika na Mungu kwa namna moja ama nyingine. Hao watu tukiweza kuwasikiliza, inamaanisha nafsi zetu, akili zetu zitapata mawazo ambayo ni nini? Ni positive, mawazo ambayo ni chanya. Mwisho wa siku tutaishi sawa sawa na vile Mungu ambavyo nini anataka tuishi. Wewe unataka kuelekea labda wapi? Tuseme unataka kuelekea Dar es Salaam, lakini wewe umekazana labda njia yako, labda unaelekea wapi? Dodoma. Yaani unatoka Morogoro labda unaelekea Dodoma. Ni kweli labda au niseme nitaka nipate mfano ambao unaendana. Yaani huwezi ona njia yako ni mashariki alafu wewe unaelekea magharibi. Ni ngumu. Kama unaelekea mashariki, inabidi upate taarifa zinazohusiana na mashariki. Hiyo ndio inakuwa positive news zako, taarifa njema zako ambazo zinasababisha yale yaliyopo ndani yako yazidi kukua, uzidi kukua, uzidi kugrow zaidi. Lakini utakapokuwa wewe ni wa mashariki unatafuta taarifa za magharibi, inamaanisha inakuwa ni negativity. Unatafuta taarifa ambazo hazikufanyi wewe ukue. Ni muhimu sana tuondoe negativity ndani yetu, mitazamo hasi, taarifa hasi ambazo haziendani na yale maono makubwa ambayo Mungu anakuwa nini ametupa ndani yetu. Yes, lakini tutaangalia kizuizi kingine ni kukosa maarifa, uongozi bora. Kama nilivyozungumzia maarifa, uongozi bora. Nadhani pointi itaendana sana na haya mawazo nini? Mawazo hasi. Mawazo hasi. Maarifa, kwenye pointi ya maarifa inabidi tu tukazie kwamba maarifa ndo ambayo yatakusaidia wewe ili uweze kufika mbele zaidi kule unako nini unakokwenda. Kama nilivyosema, kama ni wa mashariki basi tafuta taarifa zinazohusiana na mashariki zaidi ili ziweze kukutia nguvu, zikufanye uwe imara zaidi, uweze kuwa strong ili uweze kufika kule ambako inabidi ufike. Muda mwingine ni kukosa uvumilivu. Watu wengi hatuna uvumilivu. Tuna maono ni kweli, lakini hatutaki kuona hatua za yale maono yakiwa yanakuwa hatua kwa hatua. Ni sawa sana mtoto ambaye amezaliwa tunataka kumuona kesho amekimbia. Haiwezekani. Lazima kuna hatua zile aweze kupitia, na zile hatua zina maumivu muda mwingine. Mtoto anakaa, akiwa anaanza kukaa lazima ataanguka kwa sababu nini? Hajakaza. Mtoto anaanza kutambaa, anaweza akaangukia kwenye mdomo, anaweza akafanya nini na nini. Hizo ni changamoto. Anaweza akatambaa akaenda kwenye maji ya moto, lakini anajifunza. Anaanza kutembea, ataanguka. Anaweza kukimbia haraka haraka, ataanguka, atapitia mengi, lakini ndio hatua nini ya kujifunza. Ukiwa mvumilivu utafika kule ambako inabidi ufike. Samahani kidogo, kuna kengele imegonga, niko mazingira ya shuleni. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana tuweze kujifunza kuwa vumilivu, na uvumilivu tukumbuke ni tunda la Roho linalotoka ndani yetu, na kwa sababu Mungu yeye ni Roho na si yeye aliyetupa maono ni wa rohoni. Kwa nini tunashindwa kuvumilia? Mwambie Mungu, Mungu mimi siwezi peke yangu. Mimi Mungu na Mungu nakuhitaji, peke yangu sitaweza. Na Mungu atakusaidia kwa namna kubwa sana na ya ajabu usiowahi kutarajia maishani mwako. Kesi nyingine ni kushindana na wengine. Watu wengi tuko bize katika kucompete na watu, maisha ya watu tunataka kuyafanya yao ya kwetu. Kumbe kila mtu ana maisha yake, kila mtu ana kusudi lake kwenye hii dunia. Hatukatazi kuangalia, lakini tunachobidi tujifunze. Tunachotakiwa pale ni kujifunza kutoka kwao. Tunajifunza nini? Lakini hauko duniani kwa ajili ya kucompete, ya kushindana na mtu. Nataka ni compete, mwenzangu kafanya hivi na mimi nafanya hivi, mwenzangu kafanya hivi. Jamani, tumepewa assignment tofauti tofauti, tumepewa kazi tofauti tofauti.
Huyu ni mwanamuziki, basi na mimi nataka na mimi ni mwanamuziki. No, inawezekana mimi sio mwanamuziki, sijawa talented huko. Mungu hajaniambia katika kuwa mwanamuziki. Labda mimi ni mhubiri. Je, najifunza nini katika uhubiri? Nitafute watu ambao wanahubiri, nitafute na nini, niangalie neno la Mungu, nilisome, nilitafakari ili niweze kupata maelekezo zaidi, and not otherwise. Kuanza kucompete, kushindana na watu wengine, hapana. Uliopewa ni ya kimungu, basi Mungu mwenyewe ndio awe kiongozi katika kuyakamilisha hayo ambayo Mungu anakuwa amekupa ndani yako. Lakini kesi nyingine ni kujihukumu kulingana na dhambi za asili ambazo muda mwingine zinakuwa zinatokea kwako. Muda mwingine unaweza kuwa uliwaza labda vibaya, labda ulifanya kitu fulani, ulifanya hiki na hiki. Kinachokuwa kinatutokea mwisho wa siku nikianza kuanza kujikondemu. Tunaanza kuona mimi sifai, mimi sina thamani. Sasa watu watanionaje? Sasa Mungu atanionaje? Sasa hapa itakuwaje? Hiyo haitakusaidia. Swala la msingi na la kubwa zaidi ni wewe kuweza kushuka chini, mwambie Mungu, I know unanijua kuliko mimi ninavyojijua. Mungu wangu, I know you know me, unanijua sana. Kwa hiyo Mungu, naomba nisaidie, niko kwako, mimi ni wa kwako, mimi ni mwana wako, na najua kwamba mimi ni mwana wako. Nakosea mara nyingi, lakini Mungu unajua haja ya moyo wangu, kitu gani nakitaka. Mungu, naomba neema itokayo kwako, nisaidie ili niweze kuendelea mbele, ili niweze kusonga mbele zaidi. Na kwa sababu Mungu yeye ni wa huruma, Mungu ni mwaminifu, yeye alishatusamehe. Alimaliza yote pale msalabani. Kwa kazi ni kwetu tukuweza kujua yapi aliyomaliza. Dhiki zilikuwepo lakini alishazimaliza. Shida zote alishazimaliza. Kwa mimi inabidi nifurahie katika ile neema yake yeye Mungu. Nisijihukumu, ila niweze kurepent, ila niweze kutubu na kumwomba Mungu anisaidie ili niweze kuishi sawa na vile Mungu ambavyo nini anakuwa anataka mimi niweze kuishi. Warumi 8:1 inasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Hauna nafasi ya kuweza kujihukumu. Yes. Tumeangalia vizuizi mbalimbali ambavyo vinasababisha watu tushindwe kuishi katika nini? Maono yetu au kusudi la maisha yetu. Nadhani umejifunza vitu vingi sana, lakini swala la msingi ambalo inabidi tuweze kulikomelea au kulizingatia ni kwamba wewe una thamani sana. Haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi watu wanasema nini kuhusiana na wewe, lakini wewe una thamani kubwa sana. Haupo duniani hapa kwa bahati mbaya, upo kwa sababu maalumu, kwa sababu Mungu anakupenda, kwa sababu Mungu anakuthamini, kwa sababu Mungu amekupa yale ambayo yanakupasa wewe uyafanye kwenye dunia. Ebu mrudie yeye, soma neno lake, jifunze, pata maarifa ili uweze kuishi kwa faida kwenye kipindi unachoishi hapa duniani. Swala lingine la mwisho la kuweza kutia moyo ni kwamba hukujua kama utazaliwa kwenye hiki kipindi, lakini pia hujui utakufaje. Ila hapa katikati kuna yeye aliyekufanya uzaliwe, kuna yeye ambaye anajua utaelekea wapi. Hapa katikati unaishije? Unapoishi hapa katikati inabidi upate taarifa kwa yeye aliyekufanya kuwa. Na alikujua kabla sijakuweka tumboni kwa mama yako, na alikuweka kuwa mtu fulani, umewekwa kuwa mtu fulani. Tafuta hayo maarifa. Mungu amekuweka kuwa nani? Neno lake lipo, linaeleza. Yeye yupo ambaye ni kiongozi wetu, na yeye atakuelekeza katika kule ambako inabidi uende. Vizuizi vyote vipo. Hivi vizuizi tunavishinda kwa sisi kuwa juu ya nini ya vizuizi? Maarifa. Unaweza kung'amua katika hiki kizuizi, inabidi nijifunze kitu gani? Jifunze kitu kutoka kwenye hiki kizuizi. Vingine vinakuja kama vizuizi, lakini wewe inabidi uvishinde kwa sababu uko juu ya nini ya hivi vizuizi. Lazima uvipite, na Mungu ni mwema sana. Atakuwa pamoja nawe katika safari yako yote kwenye dunia. Asante sana ndugu mtazamaji kwa kunipa muda wako. Tumeweza kuwa nawe takribani kama dakika 14, 13. Nakushukuru sana kwa kuweza kunipa muda wako. Mungu akubariki sana, akujalie zaidi na zaidi. Uweze kujua maono yako, uweze kujua kusudi lako na uweze kuliishi to the fullest. Mwisho wa siku dunia iweze kufurahia matunda ambayo Mungu anakuwa amekupa ndani yako. Ukipata ujumbe huu unaweza ukajisajili kwenye akaunti, lakini pia unaweza ukashare na wengine ili tuweze kujifunza zaidi. Asante sana and be blessed ndugu mtazamaji. Bye na kwa heri kwa siku ya leo. Barikiwa sana.